Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has TZ Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba MARIOO ni watu ambao hawastahili kuishi kabisa. Yaani MARIOO ni watu ambao mpaka ukimtaja eti MARIOO mbele ya mamake mzazi ni lazima mama aseme da, lana lazima itoke. Lakini leo town imekutana na MARIOO ambaye amekuwa akimtafuta Wema Sepetu kwa kasi ya 4G. Mpaka nikasema lazima nimtafute mahali popote pale ambapo anaishi, na nimefika town, moja kati ya saluni kubwa zaidi ambazo zinapatikana jijini Dar es Salaam, na nahitaji nipige naye story mbili tatu. Kwa nini anaitwa MARIOO? Yeye analichukuliaje? Kwa nini amekuwa akisemekana kuwa moja kati ya watu ambao wanatamani kutembea na Wema Isaac Sepetu? Anaweza akatuambia pia ni kwa nini yeye anatamani kufikia hizo hatua na ni kwa nini anakubali pia kuitwa MARIOO. Of course, niko naye hapa. Ni aje MARIOO?
Kama kawa boss.
Fresh.
Fresh kama
Bwana, mbona unaitwa MARIOO? By the way, hivi jina lako ni MARIOO ama ni nani?
jina langu mi Mudi obviously, lakini mara nyingi wananiita MARIOO kwa sababu si unajua ile muonekano nini, si unajua kung'ang'aa sana nini, alafu pande fulani zile amazing sana yani.
Muonekano.
Yeah.
Sasa mtu akisema MARIOO, ndugu yangu, mimi personally kama HB has_billion ninachukulia kama mtu ambaye da, huyu jamaa hawezi kufanya kazi, mtu wa kuwekwa ndani, mtu wa kupigwa pigwa, mtu wa kununuliwa vitu. Kwa upande wako wewe MARIOO, huwa unaitwa na huwa unalichukuliaje by the way?
Yeah, kwa upande wangu mimi MARIOO ni jina kawaida, sema watu wanamaanisha vitu vingine tofauti, kwa sababu kama mimi kuitwa MARIOO sio kwamba napewa labda vitu, si unajua ile au nabebwa sana unajua na wadada nini, hapana. Mimi na kazi yangu, nafanya mishe zangu unajua, na hata watu ambao wataniona pia wanajua nafanya nini, sio? So hicho ni kitu ambacho kinatokea tu kwa watu maalum ambao wamepata lucky tu, tunaweza nikisema bahati tu kutoka kwa Mungu, si unajua? Yeah, kama hivyo uzuri unachangia bro.
Bana. Bwana anakuambia uzuri unachangia. By the way, of course kwa TZ Tanzania, mwanaume kuambia uzuri unachangia lazima wewe unashtuka shtuka, anakuambiaje mwanaume uzuri unachangia? Mwanangu, mtu akikwambia wewe mzuri unachukuliaje?
Some boy brother.
Sio kwamba ni miongoni mwa wale watu ambao
Nikwambie, so Mungu kaumba watu tofauti tofauti. So ukitokea katika bahati ambayo umeumba ni mtu ambao unaonekana hata kidogo vizuri, unatakiwa utumie fursa bro. So kwa hiyo watu ambao wanakuja karibu, rafiki zangu na hivi na nini, hata tukitoka sehemu ungesema MARIOO, lakini sio ilivyo yani. Sio sababu watu wanapenda tu kukaa na watu ile, so unajua watu wazuri wakitembea nao, unajua kuna watu wanazunguka na watu wazuri, man some boy HB nini, alafu sio watu zao. Sasa watu wanawaita wale MARIOO, ila ni watu na kazi zao na vitu vyao, sema wanapenda show off. Yeah.
Na kwa upande wako wewe hapa juzi nimeona kwamba kuna moja kati ya watu ambao wanaitwa MARIOO alikuwa karibu na Aunty Ezekiel ambaye kwa sasa hivi tunafahamu Aunty Ezekiel ni mtu ambaye anamiliki Mose Iyobo, unakumbuka eh? Sasa kuna mmoja kati ya vijana ambao walionekana pale akasema yule ni MARIOO ameenda pale kwa ajili ya kutumia. Kwa upande wako wewe sasa, mara baada ya yule kuachana na Aunty Ezekiel, unajua ni moja kati ya watu maarufu sana, ulichukuliaje yani MARIOO ameachwa na mtu maarufu?
Unajua vitu kama hivyo vinatokezea, ila kuachwa haipotezi kwa mtu kama ni MARIOO unapotea MARIOO wake au vipi, na pengine yuko pale kwa sababu ni mapenzi, sio? Kwa hiyo ule MARIOO tunaweka pembeni, yale ni mapenzi tu. Kwa hiyo MARIOO ni naweza kusema ni jina tu kawaida. Yeah.
Mtu gani ambaye Tanzania kwa upande wako wewe ukipata airtime ya kuwa naye karibu, hata kama anakuita MARIOO ni lazima ushike?
Wewe sijui unaniona Masepetu.
Utaniambia kwamba wewe ambaye unataka ukae.
Yaani kama angekuwa hivyo yani hataki niona ni naweza kusema udogo mbona naongea hivyo, ila kwa sababu Wema uko sawa sana, ni mtoto mmoja yani mkubwa, siwezi kusema mtoto, ni mdada yani amazing yani unajua muonekano nini, afu my lips. No.
Bana, Wema Sepetu nadhani unasikia story ambayo anakuambia MARIOO wa Town. MARIOO wa Town anakuambia kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanatamani kuwa karibu na yeye. Kuna moja kati ya watu ambao sasa hivi nimeona wako karibu na Wema Isaac Sepetu, anafahamika kwa jina la Danzaki. Huyu ndio ambaye inasemekana kwamba anatoka na Wema Isaac Sepetu eh. Kwa upande wako wewe, mara baada ya kumuona Danzaki amekuwa karibu na Wema Isaac Sepetu, alafu ndo mtu unayemkubali sana, ukalichukuliaje?
Kitu kimoja nikwambie, kila kitu kinaenda na wakati, unajua, kwa sababu alikuwepo huyu akawepo yule akawepo yule, so ikifika time hata mimi naweza nikawepo pia, so tu kawaida.
Sasa hivi pia nimejaribu kuangalia kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii nikagundua kwamba Wema Sepetu amekuwa sana kiakili.
Inaonekana anahitaji mtu ambaye ametulia akili, mtu ambaye hawezi akampa shida. Kwa upande wako wewe, mbali na kile ambacho unakisema kwamba ukipita wadada anasema yule mwanaume yule mwanaume, ukikaa naye Wema Isaac Sepetu unahisi unaweza ukatulia naye kweli ama bado utaendelea kumuumiza?
Kwanza kitu kimoja, ukisema anataka mtu ambaye labda katulia au hivyo au nini, hapo tunazungumza kitu ambacho ni mtu mwenyewe kujipangilia. Kwa hiyo kuwa na mtu katulia haijalishi, pengine yeye katulia, ila anahitaji mtu ambaye anaweza kukaa na utulivu wake. So labda so tuseme labda anaweza kuwa na mtu fulani mwenye pesa au nini, so unajua sema hicho sidhani kama atakuwa anaangalia, kwa sababu yeye mwenyewe anajiweza na yuko vizuri. Kwa hiyo anatafuta tu mtu ambaye anaweza kukaa naye pengine kwa lifetime na hivyo. Yeah.
Na iwapo kama Danzaki akafikia hatua ya kuweza kumuoa Wema Isaac Sepetu na ukawa umemkosa kwa bahati mbaya, maana we never know, unaweza kukuta kweli maybe miaka miwili mitatu ukawa ndo MARIOO la Wema Isaac Sepetu. Hatari sana mzee, utatisha.
Yeah, itakuwa poa sana bro.
Hivi utakuwa karibu na kina Faridi Uwezo, karibia na watu wengine hapa ambao wamekuwa wakikuzunguka zaidi, maana kuna mmoja kati ya watu ambao umekuja naye karibu ni rafiki yako wa karibu sana. Mara baada ya kumpata Wema Isaac Sepetu, utaendelea kupiga naye story kweli ama ndo
No, unajua yule ni japo ni star na vitu vingi unajua na mambo mengi. Kwa hiyo star kama star, alafu kuna maisha ya kawaida tunaishi. Yeah, yule hapana, ni watu ambao wako karibu na mimi, so ni kawaida kuwa nao.
Kwa hiyo hutowapoteza.
Yeah.
Bwana, ikitokea labda Wema Isaac Sepetu kwa bahati mbaya yani akawa ameolewa sasa, ndio ukawa umemkosa, ni msanii gani mwingine ambaye wewe utaenda kumfanyia umario?
I say hiyo kitu ni complicated, lakini labda naweza kusema labda bahatishe sijui kwa ila wengine
Mtaje, mtaje, mtaje ndugu yangu. By the way, sio mbaya ukawa free tukafahamu pia, kwa sababu ndo maisha ambayo umeshachagua na ndo maisha ambayo unaishi ndugu yangu.
yeah, kawaida. Kwa hiyo yeah, mtu tafuta tu mtu yote ambaye yuko karibu hata
Maybe Vanessa ameshabebwa tayari na Rotimi, moja kati ya vijana ambao anatokea nchini Marekani. Maybe Hamisa Mobeto anahitaji mtu sasa hivi.
nikwambie kitu, sio kuwa nimemsahau, ila nilikuwa nimeogopa kwa ule urefu wake tu kidogo, ila hata pale sio mbaya. So nilikuwa nafikiria hicho kitu, nasema nikawa naficha ficha kidogo. Yeah.
Lakini urefu siku zote kwenye mapenzi waga haona kitu, watu wanaweka chini.
Hata mimi mwenyewe pia ni mrefu bro, nikinyanyuka hapa unaweza kuona.
Kwa hiyo swala la urefu na nani hamna tatizo.
Haina shida. Ya mapenzi hayo usikusanyi mfupi sio mrefu nini, kawaida tu.
Umeshawahi kutumia maybe umario wako, muonekano wako ambao Mwenyezi Mungu amekupa, sababu sio wote ambao wamejaliwa hicho kitu. By the way, mimi naitwaga HB Has Billion. Huyu hana hata hilo jina, lakini bwana ulikaa naye unaweza kusema kidogo amekuacha. Ulishawahi kutumia maybe muonekano wako kutengeneza maisha makali ambayo yanaonekana?
Yeah, sometimes inatokea hivyo kwa sababu unajua unaweza kwenda sehemu afu kukutana na mtu alafu akawa yuko sawa. Kwa hiyo unaweza kutumia hata njia ya kujisogeza.
Ushawahi kumpiga piga mtu yeyote yule ndugu yangu? Kumpiga piga hivi hata dola fulani hivi ama kitita fulani hivi afu kaweka ndani.
I know.
Sasa umario wako uko wapi ndugu yangu kama hujawahi kumgonga mtu hela nyingi?
Unajua nini? Tumechukulia kawaida umario, unajua ni kitu, yani ni kitu kinaonekana kwamba mtu anapewa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ile nafasi unatakiwa hata wewe mwenyewe uchukue nafasi kama ilivyo. So ukiwa unajaribu kutoa tu kwa mtu yeyote anaweza kusema huko hakuna MARIOO, huyu yuko sawa na pesa nini, so unajua. Lakini hili ni design tu ya mtu anapenda kuwa hivyo. Unajua kwa sababu unapenda kuwa kama dada anakuja alafu unajua kupewa pewa hivi inakuwa ni raha. Yeah. Excuse me, mtu ambaye atakuwa anakupa wewe unajua anafanya kitu gani, kwa sababu usije kawa anatoa huko afu unakuja kwako wewe inakuwa ni hatari bro, unaweza ukawa
Ni kitu gani maybe kwenye maisha yako ya umario yote, yani kulingana na namna ambavyo unaishi, warembo ambao ulishakutana nao kwenye maisha, ushawahi kuchukua mrembo ambaye maybe alikuwa ana don alafu hiyo don maybe akakutishia utumia risasi, I mean maybe bastola na kitu kingine?
No. Kwa sababu unajua nini, sijawahi, sababu hata mimi mwenyewe naangalia pia mtu mwenyewe kwenda. So, ila nishawahi kuwa tu na mtu ambaye yuko vizuri. Hata washikaji zangu ambao wataniona anaweza kujua wewe unamaanisha.
Bwana, niambie kitu chako cha mwisho kwa upande wako wewe, ni unachukuliaje pale watu ambapo wanakuambia kwamba labda wewe ni MARIOO hufai kuwa mwanaume, maybe wewe ni MARIOO, vijana wengine wanaweza kawa wanakutenga kwa sababu maybe wewe ni tegemezi zaidi. Hilo kwa upande wako wewe unalichukuliaje?
Bwana, hilo ni siwezi kuleta changamoto kwangu kwa sababu watu wanajadili vitu ambao wakiwa wenyewe wamekaa wenyewe, kila mtu na serikali yake, manake ni kichwa, si ndio? Kwa hiyo mtu akijadili hicho kitu ni kawaida, ila naamini kwamba yeah, sijui niseme nini, lakini naamini ni kitu ambacho watu wanaweza tu kufikiria wenyewe, ila kwangu mimi ni sawa.
Ni tokea kipindi gani ambapo umeanza kuitwa MARIOO? Maybe kwanza umeanza kujitambua, mtu anakuambia ah, yule jamani MARIOO bwana. Tokea kipindi gani umeanza kutambua kabisa mimi ni MARIOO?
Kipindi nimeanza ku date date wa dada wazuri.
17, 12, 12 huko maybe tokea ukiwa shule ya msingi ulikuwa unasumbua watoto.
No, kwenye huko nyuma ilikuwa ni mambo ya kawaida, ilikuwa hakuna MARIOO, ila hapa kwenye kumaliza maliza sasa, hapa kufanya maisha, unajua nimekuwa natafuta sasa mtu ambaye uko vizuri, unasema ah, hapa nikiingia kuna angalau visenti unaweza ukapushiwa hapa, si unajua hivyo yani. Kwa hiyo kutana na vidada vizuri ambavyo vina uwezo, mandinga manini, si unajua maeneo yale.
Wale mpaka naishiwa pose ya kuendelea kuongea naye kwa sababu naona akili yake yote ni kiMARIOO zaidi. Kitu gani ambacho kwa sasa hivi wewe kwa upande wako unahisi ukikipata utaachana na uMARIOO?
Unajua MARIOO sio kwamba ni tatizo au sio kwamba ni kitu ambacho ni kinamkwaza mtu au kinamzuia mtu, sawa, ila naenda kuingia kwenye vitu vingine. Kwa hiyo kama kazi zangu nafanya, uMARIOO unakaa pembeni, napiga kazi, sawa. Na uMARIOO wangu unapokuja sio kwamba unakuja kwamba mi all the time kwamba mimi ni MARIOO, sawa, ila nafanya kazi zangu, nikimaliza kwenye mishe zangu nyingine ndo nakuwa MARIOO.
Unadaka.
Yeah.
Unawinda.
Yeah.
Bwana HB TV, mimi naishiwa maswali. By the way, sijazoea kupiga story na watu ambao wanajiita MARIOO, lakini leo nimepata airtime. Nimepata maana halisi ya MARIOO. MARIOO bwana sio mtu tu ambaye labda anategemea wanawake, anategemea warembo. UMARIOO kwa upande wake anakuambia ni mtu ambaye ameumbwa na muonekano, at the end pia ana fight, lakini wanajipelekaga au ushawahi kutafuta ama huwa wanajileta?
Yeah. 50-50. Unatafuta, wanajileta. Unatafuta, unapata, wanajileta.
Unashuka tu.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.